Hatubadilishi kocha, sisi tunaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi. Umeona tunaingia kwenye mashindano makubwa. Lazima tuwe tuna watu ambao wana nguvu sana kwenye masuala ya soka. Sasa unapomchukua kocha kama Vipers ukimpata, endapo tutampata, ni kocha ambaye naona profile yake iko vizuri. Ana wastani mzuri wa mashindano yake. Kama tutampata, kama kweli hizo stories zipo na kama kweli Simba viongozi wamefanya target kumchukua yule kocha, mimi natoa baraka zote. Nafikiri atatusaidia sana.
Kwa kipindi hichi Mgunda amefanikiwa kuipeleka timu kwenye klabu bingwa michuano ya Afrika, lakini pia hata kwenye ligi ana wastani mzuri tokea alivyojiunga na Simba. Unahisi ni muda wa Mgunda kuiacha Simba kwa kipindi hichi ambavyo wachezaji tayari wameshamzoea, mashabiki kwa asilimia kubwa wameshamkubali, lakini pia kwa michuano ya kimataifa ameingiza yeye timu anaielewa vizuri. Unahisi ni kipindi sahihi cha kumwacha Mgunda kwa kipindi hichi?
Mzee wa boli tembea aondoki. Mgunda aondoki Simba. Mgunda bado yupo sana Simba. Yule mzee aondoki. Kwamba kupata kocha mwingine Mgunda aondoke? Hilo alipo. Mgunda bado yuko sana Simba na ataendelea kuiongoza Simba, kuifundisha Simba, na wachezaji kama unavyosema wameshamzoea, timu nzima, mashabiki tushamzoea, tushaona uwezo wake, alichokifanya ni kikubwa sana. Kwa hata uongozi nafikiri kwamba hata akija kocha mwingine Mgunda ataendelea kubaki Simba, hawezi kuondoka Simba.
Robertinho kocha wa Vipers, Vipers wametangaza wamemuaga, anaondoka. Lakini pia taarifa zimekuwa ni nyingi sana kama kocha huyo anakuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia kwenye rekodi yake ana rekodi nzuri kwenye mechi za ligi kule nyumbani kwao. Amekuwa pia kocha bora wa msimu kule kwao Uganda. Nazungumzia kwenye klabu ambayo alikuwa anaifundisha Vipers Uganda. Hii inaleta picha gani haswa? Ameondoka kule ameagwa na hizi taarifa za kwamba anakuja Simba.
Unajua kocha ameaga, taarifa zipo, kocha kameaga, kashasitisha mkataba, lakini hatujui anaelekea wapi. Simba alikuwa ametarget makocha watatu. Umeona? Katika makocha watatu wale CV zao ambazo ziko pale ofisini ni kwamba naye mmoja wapo. Sasa hatujui katika hao watatu ni mmoja wapo ni yeye au kocha mwingine. Lakini endapo tunampata kocha, tunampata Robertinho, kwangu mimi sioni shida. Ni kocha mzuri, kuangalia profile yake ni kocha mzuri. Kwa hiyo viongozi nafikiri wanajua zaidi kuhusu hilo. Ndio maana nakwambia tusubiri muda utaongea. Kama ni Robertinho, kama ni kocha mwingine, muda utaongea.
Vipers mko nao kwenye group moja kwenye klabu bingwa. Hii ni mbinu labda Simba anatumia ili mradi kuhakikisha anapata pointi kwa Vipers, kumleta yule kocha ambaye anaelewa vizuri Vipers.
Simba tushakutana na makocha wakubwa sana. Tushakutana na Ibenge, makocha Ali Ali tumeshakutana nao. Kwa hiyo sisi sidhani kwamba ndio target kusema kocha yule aje kwa ajili ya kupata point. Oloya akija Dar es Salaam point anaziacha. Sio lazima awe kocha wao ndio aje Simba, hapana. Yaani kwa Oloya kwa point Dar es Salaam, Vipers kwa point Dar es Salaam, wale wengine wanaitwa Raja Casablanca kwa point Dar es Salaam, ni kitu cha kawaida. Wala sio cha kusema kwamba eti tutafikiria sana kwa taifa lazima wangoke. Yaani point 9 wataziacha hapo.
Wapo ambao wanazungumza kwamba hii ni mbinu ambayo Simba anaitumia kuhakikisha anapata matokeo kwenye mechi hizo, lakini pia ni mbinu ambayo anaitumia kushawishi wachezaji ambao wamepita kwenye mikono ya huyo kocha ambaye Simba anasemekana kuingia safari hii. Nazungumzia Manzoki pamoja na Bobos. Ni mbinu wanamleta kocha ili mradi awashawishi na wale wachezaji ambao wamepita kwenye mikono yake.
Wachezaji wakubwa wanatamani kucheza Simba. Sio kwamba ati watashawishiwa na kocha wao akija wa Vipers aje Simba ndo washawishike, hapana. Wao wanatamani kuchezea Simba. Nafikiri ni muda utaongea na wachezaji wakubwa wengi, sio kwamba sio huyo Bobosi, sio Manzoki. Yaani baadhi ya wachezaji wakubwa ambao wanajua nini wanafanya kwa uwanjani, wanategemea kupata malengo makubwa, kupata mategemeo makubwa, kupata vitu vikubwa kwenye soka. Wanaamini kwamba wakipita Simba wanakuwa salama. Alipita Miquissone hapa akatoka kaenda timu kubwa. Alitoka Chama akaenda timu kubwa, lakini baadaye akaja karudi. Kwa hiyo mmoja wa wachezaji wakubwa ambao wanaisikia Simba, wanaijua Simba, sio lazima wapate ushawishi. Yaani wao binafsi wanatumia nguvu kupata kuchezea Simba. Nafikiri muda utaongea ukifika wakati wa kusema kwamba tunamchukua Bobos, tunamchukua Manzoki, watacheza Simba. Simba ni timu kubwa.
Lakini mnamkaribisha mumkaribishi?
Mimi namkaribisha binafsi. Nafikiri hata wana Simba kwa profile yake kocha. Kila mwana Simba anafurahi kumpata kocha wa Vipers.
Mmeridhia Mgunda awe msaidizi?
Hata Mgunda mwenyewe pia atalizia kwamba kuwa msaidizi. Endapo kama watamtoa kocha Vipers kutokana na CV yake. Nafikiri wakiwa wawili pale Mgunda anavyojua soka la Tanzania, anavyojua wachezaji, na yeye kwa sababu naye ni kocha mkubwa, kashafundisha timu nyingi, ana profile kubwa, wakichanganya vitu viwili na kwa tutapata mjumuiko mmoja mzuri sana na timu itapata mafanikio makubwa sana.
Kuna baadhi ya watu wanakuambia Mgunda alistahili zaidi kuongezewa wachezaji, lakini hakustahili kuondolewa hapa kwa sababu kuna mafanikio tayari ameshaleta ndani ya Simba. Sasa kuipeleka klabu bingwa kwenye hatua ya makundi kwa kipindi ambacho Simba ilikuwa inaonekana haina kikosi kizuri.
Mgunda kaipeleka timu makundi. Mgunda ni kocha mzuri sana. Ni kocha mzuri sana. Lakini nafikiri anatakiwa aongezewe nguvu kutokana na mashindano ambayo tunaenda kuyafanya. Champions League ni ngumu sana. Ina watu, yani ina watu, ina makocha wakubwa, ina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo lazima mbinu ziwe kubwa. Kwa hiyo Mgunda akipata mwenzie msaidizi ambaye atakuwa ni kocha mzuri, ukipata mjumuiko wa makocha wazuri, wakubwa, wazuri, nafikiri utapata kitu kikubwa sana. Na sidhani kama Mgunda yeye anaona ni tofauti au kwamba Simba kwenda kocha mwingine, hapana. Hata Mgunda mwenyewe binafsi nafikiri hata roho yake haipo hivyo. Yaani yeye ana fly tu kwamba akija kocha mwingine najua atafanya naye kazi vizuri.
Kwani kwa kipindi hicho uko unaona tatizo liko wapi? Kwa upande wa mwalimu, kwa upande wa wachezaji?
Sisi tuna timu lakini hatuna timu pana. Kwa hiyo kwa uwezi kumlaumu Mgunda moja kwa moja kwamba ati ana mafanikio, hapana. Kwa timu hii ambayo unaona tunayo ambayo ime Champions League ndio Mgunda kaipeleka Champions League. Timu hiyo mbovu, umeona unasema watu wanasema mbovu, lakini ndio ujue kwamba Mgunda ni kocha mzuri. Na kwa kingine cha kuongezea, Mgunda anatakiwa apate watu. Pamoja kwamba atapata watu, lazima Simba waongeze. Kama hivi umeona washamuongeza Ntibaozika, na pia mechi ya leo ataanza, ataongezewa wachezaji wengine, na akiongezewa na kocha mwingine kutokana na mashindano ambayo tunaenda kuyafanya, unategemea nini? Tutakuwa tuko vizuri sana.
Mtakuwa mko vizuri sana.
Sana.
Okay. Wameahidiwa bwana milioni 10 bwana.
Wameahidiwa milioni 30. Sio milioni 10, wameahidiwa milioni 30.
Milioni 30.
Lakini watazitapika hapo Taifa. Yaani hapo kwa Mkapa milioni 30 watatapika nazo.
Mpaka sasa hivi tunaozungumzia sasa hivi wameshazitapika au bado kuzitapika?
Game ishaisha mzee. Hapa hawatoki. Yaani hawa wanakufa mapema sana. Yaani hata sina wasiwasi nao. Prison sina wasiwasi nao. Nilikuwa na wasiwasi nao kwenye mechi ambayo ilifanyika kwao, lakini sio Taifa. Taifa tunawapiga vizuri tu.
Prison wanaikamia sana Simba.
Pamoja na kuikamia, lakini hapa Taifa hawatoki.
Pamoja na kuikamia Simba lakini hapa Taifa hawatoki. Bwana, kuna majina ya wachezaji ambao pale Simba wanatajwa kama kuondoka. Nasoro Kapama anatajwa kuondoka kwenye kipindi hichi, Victor Kipen anatajwa naye kuondoka kwenye kipindi hichi, lakini pia nimesikia kuna majina mengi sana kwa kipindi hichi. Hawa ambao nikutajia, unahisi ni sahihi kuondoka kwa kipindi hichi?
Nafikiri ni sahihi. Baadhi ya wachezaji ambao kwa Simba wanatakiwa waipishe Simba. Ni sahihi. Hata wale wataja nafikiri ni sahihi kwa sababu sasa tunataka tubadilike. Tunataka sio mchezaji professional alafu anakuja na kaa benchi. Unamsajili Simba, unamsajili mchezaji aje kufanya kazi, sio uje kwa benchi. Umeona kilichotokea upande wa pili, umeona? Sasa Simba sisi hatutaki kitokee kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji kweli kwangu mimi naona kama wachezaji 5 6 wanatakiwa watupishe Simba sana.
Watano sita wapishe Simba Kwa kile ambacho kilitokea kwa mtani wenu kuhusiana na Faisal, ile inaweza ikawa funzo kwa vilabu vingi kuhakikisha wanaboresha mikataba ya wachezaji wao wale nyota tegemezi ambao wanafanya vizuri sasa hao wa ndani.
Kwanza mimi naona alichokifanya Faisal ni kitu kikubwa kwa sababu kwanza anaweka thamani ya wachezaji wa ndani. Umeona eh? Wachezaji wa ndani wanalipwa hela ndogo sana. Wanafanya kazi kubwa sana. Mwangalie kama Faisal. Faisal kaamua mechi karibuni 6 7. Za Yanga. Hata ubingwa uliopita. Nafikiri Faisal kaamua kwa nguvu zake nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo kumlipa mchezaji yule milioni 4. Alafu mchezaji anakaa benchi mtu kama Maka umetoa milioni 10. Uone kama ni dharau? Ile ni dharau. Sasa alichofanya na Faisal ni kitu kizuri. Na sisi hata sio upande ule, hata sio upande wa pili kwa sisi Simba tuangalie baadhi ya wachezaji wenzetu muhimu ambao unajua wanatusaidia, lazima waongezewe mikataba, walipo hela nzuri ili wafanye kazi. Mpira una muda. Ushafika miaka 35 40, yule mtu tunasema yeye. Sisi mashabiki tunashangilia tu uwanjani kwamba tunapata matokeo. Je, baada ya pale maisha yake yanakuwaje? Watu wapenzi na mashabiki hawaliangalii hilo kwamba wachezaji baada ya mpira kuna maisha mengine yataendelea. Lakini sisi tunataka matokeo tu ya uwanjani. Watufurahishe basi, lakini sasa je, maisha yao baadaye yanakuwaje? Mwisho wa siku tunaweza kuwacheka wachezaji njiani kwamba alikuwa mchezaji wa Yanga, alikuwa mchezaji wa Simba. Ana yote alikifanya, lakini kumbe sisi ndio tulichangia na viongozi walichangia. Umeona? Kwa hiyo lazima wachezaji wapate hela ambayo inastahili na jinsi wanavyofanya uwanjani.
Kwa hiyo hili ni funzo kwa vilabu vyote.
Vyote. Sio Yanga, sio Simba, sio Azam, vyote vya ligi.
Kwa hiyo Faisal sio kulaumiwa.
Feisal yuko sahihi. Mimi kwangu mimi Feisal yuko sahihi sana. Kwa sababu sasa hivi Feisal sio kuna miaka mingapi, lakini anapiga hesabu labda na miaka 10 tu mbele ya kucheza mpira. Baada ya miaka 10 inakuwa nini? Wakati anacheza mpira Simba, anacheza mpira Yanga sema kwa mapenzi. Alafu mwisho wa siku anacheza mpira kwa mapenzi. Unakufa na njaa.
Shughuli imekwisha.
Shughuli imeisha.
Bwana bro, labda tumezani kama tuishie hapo, tutapiga story zaidi baada ya mechi kumalizika baadaye.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Haya, tuko pamoja.